Maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Grace Victor Tendega, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, moja ya lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tunaongeza fedha kwa ajili ya mafunzo na tutazigawa kulingana na uwiano katika halmashauri moja na nyingine. Kwa hiyo hilo ndio lengo la serikali. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunazuia wizi kwa kuwapa watu mafunzo ya kuweza kuzuia vitendo hivyo vya kihalifu katika halmashauri zetu. Lakini swala la pili kuhusu hati chafu katika maeneo mengi nchini, moja ya kazi kubwa ambayo tumeifanya sasa hivi ni kuhakikisha moja, tunawaondoa watu wote wanaosimamia fedha katika maeneo hayo, wakiwemo wahasibu, maditi pamoja na wakurugenzi. Kwa hiyo hizo ni hatua ambazo tunachukua, lakini sasa hivi tutakuwa tunaleta watu ambao ni waadilifu katika maeneo yetu na hatutakuwa tunahamisha kama ambavyo ilikuwa awali. Mtu anafanya tukio baya upande mmoja, tunamhamisha katika halmashauri nyingine. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Japhet Hasunga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa katika halmashauri kwanza, serikali imetoa mafunzo kwa maafisa 210 ambao ni wachache sana ukilinganisha na halmashauri zilizopo hapa nchini na mikoa iliyopo. Na kwa kuwa uandaaji wa hesabu unahitaji ujuzi na maarifa maalum ambayo yanatakiwa yatolewe, na wafanyakazi wengi wamekuwa hawana maarifa haya. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba wahasibu pamoja na wakaguzi wa ndani wanapatiwa mafunzo yanayostahili katika utayarishaji wa hesabu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Japhet Hasunga, mbunge wa jimbo la Vwawa kama ifuatavyo. Ndio maana tumejibu awali, tumetoa mafunzo kwa 210, lakini sasa hivi tumeongeza fedha katika bajeti yetu kuhakikisha tunawafikia watu wote wa vitengo, wahasibu pamoja na wakaguzi wa ndani, ili kuhakikisha kwamba sasa wote wanafanya kazi ambayo imekusudiwa. Kwa hiyo fedha zimeongezeka na mwakani tutafanya hivyo kwa watu wote wa idara hiyo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Simon Songe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa sheria za uandaaji wa hesabu zimekuwa zikibadilika mara kwa mara kulingana na mahitaji ya kimataifa, je, sasa serikali haioni ni wakati sahihi sasa wa kutenga fungu rasmi kwa ajili ya hawa wahasibu ili wakaweze kuhudhuria klasi za NBAA?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Simon Songe, mbunge wa jimbo la Busega kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali tutaendelea kutenga fedha kadri inavyopatikana, lakini kwa sasa tutaendelea na mafunzo ili kuhakikisha kwamba haya yanayotokea sasa yaendelee. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Tunaendelea na Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Justin Lazaro Nyamoga, mbunge wa Kilolo, sasa ulize swali lake.
Muuliza swali anataka kujua ni lini serikali itaomba fedha za mifuko ya kupunguza hewa ya ukaa duniani na kuwalipa wananchi wanaotunza misitu ya Kilolo. Swali hili limeelekezwa katika ofisi ya makamu wa rais na waziri husika anajibu swali hilo.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Justin Lazaro Nyamoga, mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hewa ya ukaa ni moja ya gesi joto ambazo mwonekano wake angani husababisha mabadiliko ya tabia nchi. Moja ya njia zinazopunguza hewa ya ukaa chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi ni misitu ambayo hunyonya hewa ya ukaa wakati mimea hiyo inapotengeneza chakula. Mheshimiwa Spika, mkataba huo hauna mfuko mahususi wa kulipa miradi ya uhifadhi wa misitu inayotekelezwa katika nchi wanachama zinazoendelea kwa ajili ya kupunguza hewa ya ukaa. Badala yake, mkataba huo umeweka utaratibu wa kibiashara ambapo makampuni kutoka nchi zinazoendelea ambazo huwajibika chini ya mkataba huo kupunguza gesi joto hulipa miradi ya kupunguza hewa ya ukaa kupitia hifadhi ya misitu katika nchi zinazoendelea. Mfano wa kampuni hiyo ni kutoka nchi zilizoendelea ni Carbon Tanzania kutoka Uingereza ambayo hugharamia miradi ya Mkuhumi katika mikoa ya Manyara na Katavi. Mheshimiwa Spika, kutokana na ongezeko kubwa la wadau wanaotaka kufanya biashara hii, Ofisi ya Makamu wa Rais inaandaa mwongozo wa kitaifa wa biashara ya hewa ya ukaa utakaotumika na wawekezaji, taasisi, watu binafsi na kadhalika wenye nia ya kufanya biashara hiyo hapa nchini.
Mheshimiwa Justin Nyamoga, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, katika kata ya Kimara na kata ya Idete yupo mwekezaji ambaye ni kampuni inaitwa Udzungwa Corridor, na yeye anafanya kazi ya kupanda miti kwa ajili ya kuja kuvuna hewa ya ukaa miaka ijayo. Sasa je, serikali haioni umuhimu wa kuzungumza naye ili aweze pia kushirikisha misitu iliyopo tayari ili huo uvunaji uweze kuanza na malipo yaweze kufanywa, kwa sababu ipo miti ambayo ipo tayari. Lakini swali la pili, moja kati ya lengo la kuwepo kwa misitu kimsingi ni hifadhi ya mazingira, na hivi karibuni bei za mazao ya misitu hususan mbao imeshuka sana, na kama inakatisha tamaa wakulima kuendelea kulima miti na baadaye tutapata madhara makubwa. Ni nini kauli ya serikali kuhusu tatizo hili ambalo linaweza likawa na matatizo makubwa baadaye? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la ndugu yangu Justin Nyamoga, mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa sababu kwa mara kadhaa alikuwa akizungumzia hoja ya upandaji wa miti na kibiashara hususan katika wilaya yake ya Kilolo na mkoa mzima wa Iringa pamoja na mkoa wa Njombe wanavyojihusisha na upandaji wa miti. Kwa hiyo ajenda ya huyu mkulima ambaye analima hii miti ni kama tunavyosema kwamba tumeandaa muongozo sasa. Mwongozo huu utaadresi swala zima la uhifadhi wa mazingira na watu mmoja mmoja mara baada ya mwongozo huu watapewa maelekezo jinsi gani wa kushiriki vyema kwa ajili ya kupata utajiri mkubwa kupitia swala la misitu. Kwa hiyo afanye subira tu, nadhani kwa malengo yake yanaendana pamoja na mkakati wa serikali tunaendelea nao. Lakini swala zima misitu, thamani ya miti inashuka, basi niseme kwamba katika hilo kwa kwetu sisi upande wa mazingira tuseme kwamba hiyo ni fursa sasa kwa wale ambao wanaopanda miti ambao kesho na kesho kutwa biashara hii hewa ya ukaa itapokuwa kubwa, tutaenda kufanya mambo mawili. Kwanza kutunza mazingira, lakini jambo la pili vile vile kuhakikisha kwamba tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini kikubwa zaidi kuhakikisha tunapeleka utajiri wa mtu mmoja mmoja kupitia ajenda ya misitu. Asante.
Mheshimiwa Asia, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa utunzaji wa misitu iwe ya mikoko ama ya kawaida husaidia sana katika utunzaji wa mazingira. Swali langu kwa serikali, je, serikali ina mpango gani wa kuvitambua vikundi vyote vinavyojitolea kwa maksudi katika utunzaji wa mikoko hasa kwa upande wa Zanzibar?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la dadangu Asia, mbunge wa viti maalum kutoka Zanzibar kama ifuatavyo. Kwanza nipongeze vikundi vyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bara na visiwani wanajihusisha katika ajenda ya mazingira. Jambo hilo ni jambo jema sana, na sisi kama serikali jukumu letu kubwa ni kuwatambua, lakini si kuwatambua peke yake. Juzi juzi tulikuwa na mkutano kule Belgium katika miradi maalum inayosema miradi ya local, na miongoni mwa ajenda kubwa jinsi gani vikundi hivi vidogo vidogo vinaochipua katika ajenda ya mazingira baadaye vifanyiwe utaratibu maalum wa uwezeshaji kwa ajili ya ajenda ya kulinda mazingira, lakini ajenda ya kiuchumi. Kwa hiyo jambo hilo ni jukumu letu ofisi ya Makamu wa Rais, tutaendelea kulifanya, na kama mnavyoona bajeti yetu iliyopita imelenga vile vile katika swala zima la capacity building katika makundi mbalimbali ya vikundi mbalimbali. Hilo ni jukumu letu, tutaenda kulifanya kwa upande mkubwa zaidi. Asante sana, na ikiwemo Zanzibar.
Mheshimiwa Dr. Thea Ntara, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri, je, serikali ina mpango gani wa kuwatumia vijana waliohitimu masomo ya environmental science katika kusaidia kueneza elimu hii ya kupunguza hii hewa ya ukaa?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la mamangu Lea Mtara, daktari kutoka mkoa ule wa Ruvuma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kwamba ni kweli sasa hivi tuna vijana wengi sana wamehitimu environmental science katika vyuo mbalimbali ikiwepo Dar es Salaam, SUA pamoja na University of Dodoma na vyuo vingine. Na ndio maana katika ajenda hiyo kikubwa zaidi tunachokifanya ni kwamba si rahisi singine serikali ikaajiri watu wote, lakini tumeweka swala zima la kuleta hamasa katika makundi mbalimbali, hasa kutumia vijana hawa, na hasa wakati fulani nilipokuwa katika mkutano pale Dar es Salaam, mkutano unaohusiana na swala la mabadiliko ya tabia nchi, tulitoa maelekezo katika NGOs mbalimbali sasa zifungue milango kwa vijana waliosoma environmental science, hata kuwapa internship au mikataba ya muda mfupi kwa lengo kubwa vijana hao waweze kutumika kiupana zaidi kwa ajili ya taifa letu hili. Imani yangu Maelekezo yale tuliyotoa katika taasisi mbalimbali, wenzetu wataenda kuyazingatia kwa lengo kubwa vijana hawa waweze kutumika kwa mustakabali wa nchi yetu katika utunzaji wa mazingira.
Aya, asante sana Mheshimiwa Ramadhan Ramadhan, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwenye majibu yake Mheshimiwa Waziri amekiri kwamba wapo kuandaa mwongozo utakaoruhusu wawekezaji kuja kuwekeza kwenye uzalishaji wa hewa ya kupunguza makali ya hewa ya mkaa. Ni lini mwongozo huo utakamilika?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, ni kwamba kwanza nimshukuru Mheshimiwa Ramadhani na nijua kama ni miongoni wa vijana machachari na hata mwaka huu inawezekana wakaenda kutuwakilisha kule Misri katika ajenda ya mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Katika upande huo serikali ni kama nilivyosema ni kwamba mwongozo huu uko katika hatua za mwisho. Takriban mwezi mmoja uliopita tulikuwa katika kile kituo cha Carbon Tanzania ambayo sisi tumekisenta pale University of Sokoine Morogoro. Tulikuwa na kikao hicho. Imani yetu ni kwamba mwanzoni mwa mwaka wa fedha unaokuja, maanake kuanzia Julai kwenda hapa mbele, si muda mrefu mpango huu utaweza kukamilika, ili mradi kwamba watu waweze kushiriki katika ajenda hii kubwa ya kibiashara.
Mheshimiwa Waziri, itakapotokea umeteua watu alafu umemwacha Mheshimiwa Ramadhan Ramadhan, umesemea humu bungeni. Kwa hiyo naamini jina lake lipo huko unakoteua majina. Mheshimiwa Hamad, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mimi nilitaka kujua tu kwamba je, wizara hii ya Muungano na Mazingira ni kwa kiasi gani inashirikiana na Wizara ya Makamu wa Kwanza wa Rais ambayo pia nayo inashughulikia masuala ya mazingira katika kukabiliana na swala hili la changamoto ya gesi ukaa au hewa ukaa?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, majibu.
Mheshimiwa Spika, kama tunavyofahamu kwamba ofisi ya makamu wa rais inadili na masuala ya muungano bara na visiwani, lakini masuala ya mazingira upande wa Zanzibar ni chini ya ofisi ya makamu wa kwanza wa rais. Lakini hata hivyo tunafahamu kwamba ajenda ya mazingira ni ajenda mtambuka, haina mipaka. Ndio maana muda wote tumeweza kushirikiana vya kutosha kabisa na ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, na ndio maana hata ukiangalia miradi mingine tunayoandika katika bajeti yetu, Madam Mariam pale mbunge wa Pandani anafahamu pale kwamba katika jambo tulijadili katika kikao chetu katika kamati yetu ya bunge, miongoni mwa mambo jinsi gani miradi mbalimbali inaenda mpaka kule Zanzibar, na hata hivyo ndio maana leo hii tuna miradi Kaskazini A na tamradi wa Sepwese pale tunaenda kujenga ukuta pale. Hiyo yote ni swala zima la mpango wa pamoja jinsi gani tunashughulikiana na ajenda ya mazingira katika maeneo yetu.
Asante sana Mheshimiwa Sudi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mie kuuliza swala moja la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa misitu mingi ipo katika serikali kuu na serikali za mitaa, je, kuna utaratibu gani wa serikali kuzihamasisha taasisi za serikali kuweza kushiriki katika biashara hii ya hewa ukaa?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la kakangu Mheshimiwa Sudi. Mimi namuita encyclopedia ya mambo ya mazingira kwa sababu amebobea sana katika mambo ya mazingira katika nchi yetu. Ni kwamba kama tulivyosema ni kwamba katika kushirikisha taasisi hizi, hata sasa hivi ukiangalia kwa mfano TFS wana misitu mingi sana, lakini bado hawajanufaika katika hewa ya ukaa. Ni halmashauri ya Katavi peke yake na kule tulivyosema kama nani ambao wao kwa mwaka ile on source correction katika hewa ya ukaa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ndio maana tumeweka mwongozo kwa lengo kubwa ni kwamba taasisi kwa mfano TFS, vijiji vyetu, halmashauri zetu na watu binafsi waweze kushiriki vizuri katika hewa ya ukaa. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo tuliona kulikuwa na gap hapo, tunaenda kuiaddress gap hii kwa lengo kubwa ni kwamba kujenga uchumi wa nchi yetu katika swala zima la hewa ya ukaa.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.